Is restoring me back.
Sema Mungu ananirejesha.
Say God is restoring back.
Sema Mungu ananirejesha.
Say God is restoring me back.
Sema Mungu ananirejesha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is in business of restoring his people back.
Kwamba biashara zenu zitarejeshwa.
Some of you, God needs to restore back your health.
Kuna watu wanatakiwa warejeshewe afya zao.
Some of you, God needs to restore you back your joy.
Kuna watu wengine wanatakiwa warejeshewe furaha.
There are moments when you go through difficulties
Kuna wakati unapopitia magumu,
so hard in life,
ni magumu sana kwenye maisha,
such that you don't see the reason of laughing
hata wakati mwingine huoni sababu ya kucheka
because you've gone through a lot.
kwa sababu umepitia magumu mengi sana,
And people begin to say you have gone a lot.
na watu wanasema huyu kapitia mengi sana.
Can I tell you something?
Nataka nikwambie jambo,
I don't need the sympathy of anybody.
sitaki mtu anifariji,
I need the sympathy of God.
ninataka faraja ya Mungu,
Because God is holding me by the hand and saying, Chezron, I hold you by your hand.
kwa sababu Mungu ananishika kwa mkono wake. Anasema kushika kwa mkono, ninakufunga na
I walk with you through thick and thin.
hakuna chochote, nitatembea na kurejesha
I walk with you. I restore you back where you belong.
hapo unatakiwa uwe.
God needs to restore us back.
Mungu lazima turejeshe pale tunapo.
Thank you. Thank you, man of God.
Asante mtumishi wa Mungu.
God needs to restore you back where you belong.
Mungu anatakiwa kukurudisha pale unapotakiwa.
God needs to restore you back where you belong.
Mungu lazima kurejeshe pale unapotakiwa uwe.
Some of you tell God, God,
Kwa watu wengine mnatakiwa kumwambia Mungu, siwezi kutembea kwa sababu ya yale ambayo nimepitia.
I can't walk because of what I've gone through. God, I can't pray because of what I've gone through.
Mungu, siwezi kuomba kwa sababu ya yale ambayo nimepitia.
My heart is broken.
Moyo wangu
My mind is confused.
akili yangu imechanganyikiwa, nimepoteza.
I have lost everything. Hey, hold on, hold on, hold on.
Subiri,
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. God is turning your fortunes around.
anaenda kurudisha, anaenda kuzungusha, anaenda kuzungusha maisha yako.
God is turning fortunes around. God is turning, turning, turning.
Mungu anaenda kuzungusha, anaenda kuzungusha.
That's why I like that song.
Na ndio maana napenda huo wimbo wa kuzungusha.
Like this, like this, like this, like this.
Kuzungusha.
God is turning things around for you, for you, for you.
Anaenda kuzungusha vitu kwenye maisha kwa sababu yako, kwa sababu yako.
The problem, you don't believe.
Tatizo huwezi kuamini,
That's why you've remained the same.
na ndio maana umebaki hivi hivi kila siku.
When I became born again, I told myself, I will never be sick again.
Wakati nimeokoka nikajisemea mwenyewe, sitaumwa tena.
The time for me to die
Wakati ule wa kufa
because of sickness is over.
kwa sababu ya magonjwa umeisha.
Do I look like one who looks unhealthy?
Mimi naonekana mtu ambaye sio na afya.
I look very healthy.
Ninaonekana na afya.
I walk very healthy.
Ninatembea kwa afya.
I told the devil, the time for you to kill me,
Nimemwambia shetani, muda ule ambao ungetakiwa kuniua umeukosa.
you missed it. This time, God has restored my health.
Sasa muda huu Mungu ameweza kurejesha afya yangu.
God has restored my health.
Mungu amerejesha afya yangu.
Look at me.
Tazama, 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 tazama.
Look at me. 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 Look at me.
Amen.
Can I talk to somebody?
Kuzungumza.
There was a time we used to walk, but God has restored us back.
Kuna muda tulikuwa tunatembea, lakini Mungu ameturejesha.
This time we drive.
Muda huu
Why? Because God has restored our fortunes.
amerejesha bahati zetu.
God needs to restore you.
Mungu anatakiwa kukurejesha.
God needs to restore you.
Mungu anatakiwa kukurejesha.
God needs to restore you.
Mungu anatakiwa kukurejesha.
He needs to restore you back where you belong.
Akurejeshe pale unapotakiwa.
You don't belong where you are.
Wewe hapo sio kwako.
You don't belong where you are seated.
Hapo wewe unahitaji
You belong there where God wants you to be.
pale Mungu ambapo anataka wewe uwepo.
God wants you to be somewhere.
Mungu anataka wewe uwe sehemu fulani.
You know the problem?
Unajua tatizo hapo?
You are comfortable there.
Umefurahi tu, umeridhika.
You are comfortable in your problems.
Umeridhika na matatizo yako.
Tatizo langu.
Tatizo langu.
Tatizo langu.
Tatizo langu.
When did that tatizo become your problem?
Siku gani hilo tatizo lako limekuwa tatizo?
Hii ndi tatizo la family.
Tatizo la familia yangu.
Hey, this is a family problem.
Haya ni matatizo ya familia yetu.
It is a family problem.
Haya ni Ya familia yetu.
I don't have a family problem.
Mimi sina matatizo ya kifamilia.
I've got a family goodness, family riches, family happiness, family cars, family businesses.
Nimepata mazuri ya familia. Niko na familia, niko na familia ya maisha.
I am tired of family problems.
Nimechoka,
I need family blessings.
nataka familia ya baraka.
God needs to restore you
Mungu anahitaji kukurejea katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Listen, God is committed to restore you.
Sikia, Mungu yuko sawa sawa kutaka kukukomboa wewe.
Job 42 verse 10.
Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10, Ayubu alipoteza kila kitu,
Job lost everything. He lost his wealth.
akapoteza afya yake,
He lost his children.
akapoteza na watoto wake,
He even lost his wife.
akapoteza na mke wake.
Because the wife said to Job,
Na siku moja mke wake akasema kwa Ayubu,
why don't you curse God and die?
kwa nini usimlaani Mungu kafa?
Job was left with nothing.
Kwamba Ayubu hakuwa na kitu chochote.
If it were you and me,
Kama ningekuwa mimi na wewe, tungekuwa tumeshajinyonga siku nyingi, tungekuwa tumeshajiua siku nyingi, kwa sababu watu wananifikiri namna gani.
we would have committed suicide. We would have killed ourselves. What would people think of me? I was driving, now I'm walking.
Nilikuwa naendesha gari, sasa hivi natembea kwa miguu.
What would people think of me?
Watu watafikiri nini kuhusu mimi?
Job 42 verse 10.
Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10, maandiko yanasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
And the Lord restored Job.
Mungu akageuza uteka wa Ayubu.
And Job restored Job.
Mungu akageuza uteka wa Ayubu.
Listen, don't laugh at a man who is suffering today.
Sikia, usimcheke mtu ambaye anapitia magumu au anapata mateso leo.
You know why?
Unajua kwa sababu gani?
You don't know the day that God will restore this person.
Haujui ipo siku Mungu atamrejesha huyu mtu.
Some of you, you laugh at people.
Watu wengine hapa wanawacheka watu.
What can you give me?
Wewe utanipa kitu gani?
You.
Wewe.
There's a girl.
Kuna binti mmoja
There's a girl in church.
kanisani kwetu kule.
A boy came and said, I love you, I want to marry you.
Kuna kijana wa kiume akaenda akamwambia, nakupenda binti, nataka nikuoe.
The girl laughed.
Yule binti akacheka.
Like, you want to marry me?
Wewe unataka kunioa mimi?
You need to know your class.
Lazima ujue daraja lako la watu wa kuwaoa.
You need to know your class.
Lazima ujue daraja lako la watu wa kuwaoa.
Look at me.
Nitazame mimi.
Do you think I am your class?
Wewe unaona mimi ni daraja lako?
Can I tell you something?
Acha nikwambie jambo hapa.
3 years down the line,
Baada ya miaka mitatu akasema,
the girl with class
huyo dada wa klasi ile
remained with class.
akabaki na klasi yake hiyo.
The boy who was classless became a medical doctor.
Lakini yule kijana ambaye hakuwa na kiwango akawa daktari wa madawa.
And the girl who was saying, I'm not your class,
Yule binti aliyesema mimi sio daraja lako
went to the hospital of a classless boy.
akaenda kule kwa daktari ambaye kiwango,
And he met the boy that he said, you are not of my class.
akakutana na yule kijana ambaye akasema wewe sio kiwango changu,
And the classless boy injected the girl with class.
lakini yule aliyekuwa na kiwango akamhudumia kule.
Can I talk to somebody?
Nizungumze na
God is no respecter of persons.
Mungu, yeye aheshimu mtu.
God doesn't care where you are coming from.
Mungu hajui wewe umetoka wapi.
God doesn't care who you are.
Mungu anakujali wewe ni mtu gani.
If God begins to restore you, everybody will know.
Mungu anatakiwa kurejesha. Kila mtu atajua.
Everybody will know.
Atajua.
Everybody will know that this is the doing of God.
Kila mtu atajua kwamba haya ni matendo ya Mungu.
Job,
Ayubu,
if it was in our time,
kama ingekuwa kipindi chetu cha sasa,
we would have said Job is finished.
tungeweza kusema Ayubu amekwisha.
We would have said Job,
Tungesema Ayubu
zero.
wewe ni sifuri, hamna kitu.
But guess what?
Lakini nini nataka niseme?
God was working behind the scene.
Mungu alikuwa anafanya kazi pembeni na Ayubu.
I like watching movies.
Huwa napenda sana kutazama movie.
In a movie, there is a main actor.
Kwenye movie
What are they called?
kuna yule mtu ambaye yule mkubwa ambaye anaongoza.
What are they called? What are they called?
Huku tunaitega.
Starring. Yeah, mchungaji, you know it. In a movie, there is a starring.
Yuko mtu ambaye anaongoza.
So the other small starings who appear in a movie.
Na wale wengine wadogo wadogo wataonekana kwenye hiyo movie.
In a movie they will appear.
Kwenye movie ataonekana.
But when the main starring appears,
Lakini yule mkubwa, steering mkubwa anapotokea, utasikia
you even dun, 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 the main starring appears.
kwamba mtu anatokea sasa.
Can I talk to somebody?
Sasa nizungumze na mtu hapa
The main starring of your life is yet to appear.
kwamba steering mkuu wa maisha kuonekana, jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus. The other starrings have appeared in your life.
Steering wengine ambao wametokea maisha yako wamekukatisha tamaa,
They have disappointed you. I say, hold on, because the main starring is about to appear in your life.
washika hapo, kwa sababu yuko steering mkuu anatokea katika maisha, ni jina lake
His name is Jesus, the Jesus great I am, the King of kings and the Lord of lords, the great I am.
Yesu Kristo. Mkuu.
When Jesus appears,
Yesu anapotokea kwako,
cancer salutes,
kansa lazima ipige saluti, umaskini lazima upige saluti.
poverty salutes. As you are passing, they say, yes, he has come.
Ukiwa unatembea unasema yeah, ndio
He has come.
njoo, amekuja, amekuja.
He has come. Jeremiah 29:10 says, for I know the plans I have for you.
Yeremia anasema ninajua mpango juu ya maisha yako.
29:10, 11. God has a plan for each one of us.
Yeremia 29:10 kwamba Mungu ana mpango kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
Each one of us.
Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
God has a plan for you.
Mungu ana mpango juu yako.
He has a plan for your church.
Anajua mpango wa kanisa lako.
As long as you are breathing, you are a candidate of God's blessings.
Pale ambapo unapumua, wewe ni mwanafunzi wa baraka za Mungu.
Because God has a plan for you.
Kwa sababu Mungu ana mpango juu yako.
Let me tell you, those who don't have a plan for you, they talk too much.
Nataka nikwambie, wote wasiokuwa na plani juu ya maisha yako wanazungumza mambo mengi.
They talk too much because they don't know what God is preparing for you.
Wanazungumza sababu hawajui kile ambacho Mungu anajua.
They don't know what God is planning for you.
Hawajui mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Let them talk.
Acha waongee, watachoka.
They will be tired. Let them talk.
Acha waongee.
You know, people, when you are dark like me,
Unajua watu, kama ukiwa mchafu kama mimi au kama mweusi kama mimi, wanasema hey, huyu mweusi kama mimi, huyu mweusi sana.
dark, dark like me, they say, hey, he's too dark. The man is too dark. When you are light, like my sister there, said, you see, now she's looking like an albino.
Ukiwa mweupe kama kadada yangu, anasema unaona, anaonekana kama albino tu.
When you are short, they say, oh, now this one is a bushman.
Ukiwa mfupi anasema hey, huyu ni mtu wa msituni.
When you are tall, they say, now this one is a ghost.
Ukiwa mrefu, huyu ni pepo.
People will always talk.
Kila siku watu watazungumza.
When you've got bald head like me, they say, now he has become a witch.
Ukiwa na kipara kama, anasema huyu ni mchawi.
When you've got long hair, they say, no, he is dirty.
Kama ukiwa na nywele ndefu, anasema mchafu.
When you are slim, they say, now he is HIV positive.
Ukiwa mwembamba, huyu ana ukimwi.
When you are big, say, hey, he is too much.
Ukiwa mkubwa, anasema huyu ana.
People will always talk.
Kila siku watu watakusema.
Stop listening from people.
Acha kusikia
Listen from what God is saying about your life.
ambacho Mungu anasema juu ya maisha yako.
You can imagine.
Unaweza ukaona
They say, no, you are too dark like me. I said,
mtu mweusi anasema wewe mweusi sana,
you are too dark. You are too dark like 2 nights of rain season.
mweusi kama usiku wa giza.
Now I go and change.
Unaenda unabadilisha, nakuwa kama dada yangu hapa mweupe.
I become like my sister. They say, how can a man look at Elijah, look at him, look at him, look at him, look at him.
Sasa yaani mtazame tatizo, mtazame.
Some people say, you are too big.
Na watu watasema wewe ni mkubwa sana, watakiwa ujipunguze, upungue kidogo.
You need to slim a bit. When you slim,
Ukipungua
hey, this one is sick now.
huyu anaumwa.
Let me tell you, if you listen to what people say, you will be so confused because people don't know the plans they have for you.
Kwani kwa ukisikiliza kile watu utachanganyikiwa. Watu hawajui plani yako.
If you are dark like me, you say, I am chocolate like chocolatier.
Ukiwa mweusi kama mimi, sasa mimi kama chocolate.
There There are no black people.
Hakuna watu weusi.
I'm not black.
Mimi sio mweusi.
I'm just chocolate, like
Mimi ni chocolate
chocolatier.
kama chocolate.
So when they say you are too dark,
Wanapokuambia wewe ni mweusi sana, waambie
tell them my skin is for Africa.
mimi ngozi yangu ni ya Afrika.
When they say you are too light, tell them I am the white of Africa.
Wewe ni mweupe sana, waambie mimi ni mweupe wa Afrika.
When they say you are too tall, you say to them, the higher you go, the cooler it becomes.
Ni mrefu sana. Vile unavyoenda juu ndivyo unavyokuwa.
When you are short, they say you are too short.
Unapokuwa sema wewe ni mfupi sana,
You say, I am portable. Find something to talk about yourself.
kwamba mimi nina uwezo
Stop listening about what people are saying in your life.
kile unachosema juu ya maisha yako.
The other guy will come and tell you,
Na watu wengine wanaweza kaja akakwambia wewe umechukia.
you are ugly. The other one will come and say, hey, hey, beauty.
Sema hey,
You are the beauty of Africa.
wewe ni mzuri wa Afrika.
So now you'll be confused.
Unachanganyikiwa.
I am ugly.
Mimi mtu anayechukiza ni mzuri, ninachukiza, ninapendeza.
I am beautiful. I am ugly. I am beautiful. Can I talk to somebody?
Zungumze na mtu.
It is the plans of God that will remain the same yesterday.
Ni mpango wa Mungu. Au unabaki jana leo,
The plans of God will remain the same today. The plans of God will remain the same tomorrow.
utabaki leo, baki vile vile.
I walk in the plans of God.
Natembea katika mipango ya Mungu,
I dance in the plans of God.
cheza katika mpango,
I sleep in the plans of God.
katika mipango ya Mungu.
Yes.
Ndio,
Ndio.
ndio, ndio, ndio.
Ndio. Ndio. Changamuka iwe.
Changamka wewe.
People tell you, when you've got long hair, I said, ah, you look dirty.
Ukiwa na nywele ndefu anasema ha, kama mchafu.
When you cut like me, ah, you also.
Ukikata kama mimi, huyu naye sasa.
People will always change.
Watu wanabadilika kila siku.
When you hear people praising you, you know that they want something from you.
Ukiona watu wanakusifia, ujue kwamba kuna kitu unakitaka kwako.
People don't praise for themselves. Hello, ma.
Watu kusifia tu.
Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama.
Hey, mama.
Mama, I'm asking for money.
Mama, mimi nataka hela.
So the money is the thing that is causing them to say, oh, mama.
Mama kusifia.
Oh, mama. Oh, mama. I stand on the plans of God.
Ninasimama katika mipango ya Mungu.
Because the plans of God are plans of restoration.
Mipango ya Mungu ni mipango ya urejesho.
He's there to restore me.
Kunirejesha, kuniweka pale, kuniosha.
He's there to put me there. Wash me. The time that I got born again,
Muda ambao mimi nimeokoka kipindi kile,
my mother said,
mama yangu akasema,
I never told her that I'm born again.
sikumwambia kwamba nimeokoka.
She looked at me
Akanitazama.
and said,